Ndugu zangu wazazi wa watoto hawa wanaohitimu, huko majumbani kwenu mpaka tunaogopa kuwaleta watoto. Huko majumbani kwenu huko mpaka tunaogopa kuwaleta watoto. Hivi karibuni kumekuwa na ukatili mkubwa sana kwa watoto. Na mimi nayezungumza hapa ni miongoni mwa viongozi ambao tunapata taarifa nyingi tu za jinsi ambavyo watoto wanapata ukatili. Tunawaomba muwalinde hawa watoto. Watoto wanabakwa sana katika mkoa wetu wa Songwe. Watoto wanalawitiwa sana katika mkoa wetu wa Songwe. Simply because sisi wazazi tuko busy tunatafuta shekeli, tumeacha muda wa kukaa na kufuatilia watoto wetu. Hata nikitaka kufuatilia tu hapa kwa watoto waliopo hapa, tukiuliza wazazi ambao huwa wanakaa wanawapigia pigia hata walimu kufuatilia ili kulea kwa upande zote mbili, unakuta ni wachache. Mkawafuatilia watoto hawa, pamoja na kwamba sote baba mama anatafuta fedha, lakini mjue Mungu katupa jukumu kubwa la kuwalea hawa watoto. Mungu angeweza tu kuacha, kwani ameshindwa kufanya uwe tasa? Ilikuwa inawezekana tu ungekuwa tasa usingeweza kuzaa, lakini Mungu amekupa uzazi. Hebu jitahidi, pambana. Siku hizi tabia za ubakaji na ulawiti hizi zimekuwa nyingi sana. Hata baina yao watoto. Nilikuwa nakagua kagua kule shuleni huko kwenye mabweni kule, nimefurahishwa sana na lile swala la kwamba mule mule ndani ya bweni la watoto, yule matron sijui na nani mwingine, sister, matron, patron sijui na nani mwingine, wanalala mule mule ndani na wenyewe mule mule wanatazama. Yaani wao watoto ni kuwatazama mchana, kuwatazama usiku. Dunia imebadilika. Na sisi wakija huko nyumbani mwatazame hivyo hivyo usiku, mwatazame mchana. Mjenge mahusiano ya karibu na hawa watoto ili waweze kuwasimulia habari wanazokutana nazo. Kuna wazazi wengine wamekuwa ni mbogo, wametengeneza wigo kati yao na watoto wao. Mtoto hana uwezo wa kuja kuambia nini kimemsibu. Kwa hiyo niwaombe sana, utakuja kugundua mtoto wako amefanyiwa vitu vibaya na utakuja kuanza kuchukua hatua when it is too late. Sasa kabla haijawa late, hebu tu create hayo mahusiano ya karibu na watoto wetu ili tuweze kuondokana na hili janga kubwa ambalo lipo.